Jeshi la Nigeria limedai kumjeruhi vibaya kiongozi wa kundi la kigaidi la Boko Haram. Kwa mujibu wa ujumbe wa Twitter, Abubakar Shekau amelengwa na mashambulio ya jeshi la anga. Boko Haram bado inawashikilia wasichana wapatao 200 waliotekwa katika shule ya sekondari ya Chibok. Kansela wa Ujerumani Angela Merkel ametaka Umoja wa Ulaya ushughulikie zaidi masuala ya usalama na kutafuta mbinu mpya za kupambana na mgogoro wa wahamiaji. Merkel alisema hayo katika mkutano na Rais Francois Hollande wa Ufaransa na Matteo Renzi, waziri mkuu wa Italia. Walijadili pia mustakabali wa Umoja wa Ulaya baada ya Uingereza kujitoa. Uturuki imeshambulia waasi wa dola la Kiislamu nchini Syria. Mashambulio haya yanakuja baada ya waasi kulipua bomu katika harusi mjini Gaziantep, Uturuki na kuua watu 54. Waziri Mkuu wa Uturuki Binali Yildirim ametaka waasi watimuliwe kabisa katika eneo lote la mpaka kati ya nchi yake na Syria. Raia wa Mali mwenye itikadi kali ya Kiislamu amekiri kuharibu majengo yaliyokuwa turathi ya dunia katika mji wa kale wa Timbuktu, Mali. Katika kesi inayoendeshwa na mahakama ya kimataifa ya uhalifu ICC, Ahmad Al-Faki Al-Mahdi amesema anajutia vitendo hivyo. Mwaka 2012 waasi wa kundi la Ansar Din walibomoa majengo ya kale wakidai yanakiuka mafundisho ya Kiislamu. Na nchini Tanzania, msajili wa vyama vya siasa Jaji Francis Mutungi ataka CCM na CHADEMA wafanye mazungumzo.
Kwa hiyo ndio maana mwisho nikawasihi wadau wenye mipango ya kuandamana, mikutano na kadhalika, ambao bado wanakinzwa na kitu kinachotokana na matamshi, wasubiri kwanza, tukae tuzungumze.